Bana, leo tuko mitaa ya Chalambe Magengeni, Mbagala kabisa huko au bana, jijini Dar es Salaam. Nimekuja kupiga story na rafiki yangu wa kitambo sana anaitwa Manino ambaye anajishughulisha kuuza kacholi, lakini pia kufanya kuuza machungwa, ndizi na biashara zingine. Of course ameanza muda mrefu sana, anaingiza pesa zake, lakini pia kuna mtoto ambaye anasoma Nino, ambaye yeye anasoma kwa niaba ya mtaji huu. Mambo vipi mama?
Poa, niko poa
Uko vizuri? Naendelea tu kupendeza, right?
kidogo kiasi chake.
Kidogo kiasi chake. Niambie za masiku.
Safi, wazima
Wazima kabisa. Biashara yako inaendaje?
hivyo hivyo, nashukuru Mungu, hakukuchi kuna kucha. Biashara kiupande mwingine biashara ni mzuri, siku nyingine inakuwa ni mbaya, yaani hivyo hivyo tunapambana tu kimaisha.
Sasa huko tutafika. Nataka uniambie Manino, wakati unaanza biashara yako ya kuuza machungwa, kuuza vikacholi, kuuza ndizi, ilikuwa mwaka gani? Lakini pia nani alikupa wazo hili? Lakini pia na kwa nini uliwaza kuuza machungwa, ndizi? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka juzi
Mwaka juzi. Mwaka juzi.
mwaka juzi ndo nilipoanza biashara. Sana kuna msukosuko tu wa maisha, na ukiangalia ni maisha sasa hivi yamepanda, wanawake kupambana, wanaume kupambana. Kwa hiyo nikaamua kuanza biashara.
Mtaji alikupa baba watoto?
Alinipa yeye kwa huku mbele, tukaja tukaachana. Kwa hiyo napambana mwenyewe nikiwa nimebanwa sana, ananipa support yeye hivyo, yani cheza mwenyewe vimchezo, maisha mengine yanaendelea.
Ah, kumbe unacheza na mchezo pia.
Kupitia huyo na
Sasa mbona wengine wanasema kwamba biashara na mambo ya michezo vitu haviendani kwa sababu kule kunakuwa na madeni sana kule.
hamna, ni malengo tu ya mtu. Ni malengo tu ya, tuseme ni malengo tu ya mtu. Kama ndio hauna akili unasema ndio hivyo, haina nani, lakini mimi nacheza mchezo, nasomesha, nalipa kodi, nakula, navaa, maisha mengine yanaendelea, nalipa umeme, maji, kila kitu kutumia biashara yangu hii ya machungwa, kacholi, ndizi, karanga.
Oh, yeah.
Hapa karanga leo sijaziweka ila zipo.
Okay. Sawa. Sasa wakati unaanza biashara yako ya kuuza kacholi, machungwa, mwanzoni mwanzoni kule, kitu changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Changamoto nyingi tu. Yaani katika biashara kuna changamoto nyingi. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Yaani biashara ndo jinsi ilivyo.
Okay.
Nataka moyo na uvumilivu pia. Ndio hivyo.
Okay, sawa. Lakini kuna marafiki zako wale ambao wapo wao wanatamani kufanya biashara, wapo wanakuja kuchukua ushauri kwako, na unawashauri nini pia?
Na washauri wapambane. Hakuna mwanamke sasa hivi aliyelala, hakuna. Yaani hicho ndo ninachopigania kwa ndugu zangu, kwa marafiki zangu, kwa mashoga zangu. Kila siku ndio neno langu kubwa, kupambana. Maisha sasa hivi magumu, kupambana ndio kitu kinachohitajika kwa sasa hivi kusaidiana maisha.
Nilisahau kukuuliza hivi ulianza na mtaji gani na mpaka sasa hivi una mtaji gani?
Nilianza na mtaji wa shilingi 15,000.
15,000. Maneno.
15,000 maana nilianza tu na karanga, kwa kusema kweli 15,000 tu nilianza. Kwa kadiri karanga zile ninavyozidi kuziendesha, ina maana karanga zilizaa na msingi wa kacholi, karanga zile zilizaa na msingi wa machungwa, ina maana mpaka sasa hivi na msingi wangu yaani sikosei kosei kama 50.
Okay. Kwa sasa hivi unamiliki kama 50, mtaji fulani hivi wa 50.
Shilingi 50,000.
Ambao mtaji huo nini wanasoma, unalipa kodi.
Nino anasoma, nalipa kodi, nakula, nalipa umeme, nalipa na maji. Utajua huo?
Na watoto siku zingine akikaa vibaya unampa hela pia kumpush.
Inatazamika kwa sababu wanaume sasa hivi bwana, mimi hakuna kitu ambacho kinachoniuma hela nitafute mimi mwenyewe kwa jasho langu, alafu umpe mtu saa nyingine anaenda kuonga huko. Mimi
Lakini sasa unamsaidia na unampenda.
kwa kumpenda hapo siwezi nikazungumzia.
Kwa nini sasa?
Siwezi nikazungumzia hapa bwana, zungumza masuala ya biashara, masuala achana nayo.
Lakini alikusupport Manino.
Yaani ananisupport ni pakubwa sana, mpaka sasa hivi bado ananisupport. Yaani kwa hilo sikatai, namshukuru Mungu.
Okay. Okay, sawa. Unatamani vijana ambao wanakuwa sasa hivi, kwa sababu kuna wimbi kubwa la wadada ambao wanasema kwamba bana, sikiliza, mimi sifanyi biashara yoyote ile na mimi huwezi Kunikalisha pale niuze ndizi, huwezi kunikalisha pale niuze vikacholi. Mimi nataka nipate bwana ambaye nifungulie saluni Magomeni pale, nifungue zangu, umeelewa? Lakini wewe kwa Chalambe wewe ujue. Umeelewa? Hebu mwambie kitu chochote Manino.
Na washauri jamani, wanawake wenzangu, wasichana, mupambane. Maisha sasa hivi kupambana. Wapo wenye bahati zao, sio sisi wa tuliomwagiwa nani, tulioenda kukundiwa kundiwa huko vibaya vibaya, basi kila unapolishika hilo, hata wewe mwanaume mwenyewe ambaye akukupa 50,000 20,000 hakuna. Bora mtu ujikalishe chini, pambana, Mungu atajalia tu, apata riziki, chakula, mtoto atasoma, ataenda shule, hivyo yani. Yaani mwenyewe ukijikubali tu basi maisha mengine yanaendelea. Maisha mbona ni mepesi sana ukipambana basi hivyo.
Sasa umezungumzia hapo kwamba sijui kuna wengine wanaenda kuwafanya vibaya, kwani huko bado mambo ya kurogana, kwani hapa ya kuzibania riziki yale?
Yapo tena sana tu kwa huku Uswahilini, tena yapo tu sana. Mtu akishakuona kama hivi biashara unauza, yani vipo, yani vitu hivyo ni vipo, yani vipo vipo vipo, bado vipo, bado vipo sana, ila
Kwa mnapambana navyo vipi?
ndio kama hivyo wanapambia wao wanaenda huko, sisi tunaenda huko, maisha yanaenda.
Kwa hapo manake mtu ambaye atakuwa na mganga mzuri ndo anashinda.
Ehe, anashinda mtu akiwa.